Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Je t'aime pour la vie. Oh mon amour.
Naam, kuna maneno mengi sana huwa yanasemwa mitandaoni na wataalamu wa mambo wakimtuhumu kwamba Tanasha Donna Oketch design fulani kama nyota yake haiko sawa hivi, nyota yake imefifia, that's why nowadays Diamond Platnumz haongelewi sana mitandaoni kama ambavyo alikuwa na Zari, alivyokuwa na Wema Isaac Sepetu pamoja na mastaa wengine kadha wa kadha ambao waliwahi kudate nao. So anadai kwamba Tanasha Donna Oketch design fulani kama kapoa hivi au nyota yake haing'ai sana, na kitu ambacho kimewafanya watu waongee zaidi ni baada ya Diamond Platnumz kukosa tuzo. Ilikuwa siku ya juzi kule nchini Nigeria, zile tuzo za Sound City MVP Awards. Wataalamu wa mambo wakaanza kuongea sana sasa kwamba Tanasha bana, tangu awe na Diamond Platnumz anafanya mpaka Diamond nowadays achukui tuzo na vitu kama hivyo. So maneno yamekuwa mengi sana, na nilikuwa naomba hayo maneno yasimfikie Tanasha, cause anaweza kupanic na kujikuta anafanya maamuzi ambayo kiukweli naweza kusema ni maamuzi mabaya au magumu. Ila Tanasha nimependa sana kwa sababu waendeshwi na maneno ya watu mitandaoni wala nini, yeye anaangalia vitu vyake tu. Maneno kweli yamemfikia, na siku ya jana kama ulichunguza vizuri ile Insta story yake, kuna mambo aliyaongea mengi tu baada ya wataalamu wa mambo kuongea sana maneno hayo. Kasi imeongezeka zaidi baada ya Diamond kukosa tuzo kule nchini Nigeria. So watu wanadai kwamba Tanasha hana mvuto, lakini kipindi Diamond anadate na Wema Isaac Sepetu, alikuwa hadi anasindikizwa bana na Wema Isaac Sepetu kwenda kuchukua tuzo jukwaani, sio? Lakini kwa nini kwa Tanasha design fulani kama tuzo zinaanza kupita kushoto? Wanasahau kwamba amechukua tuzo kipindi cha nyuma 2019. Kuna tuzo nyingi tu amechukua kama Fima, zile African Magazine Music Awards, zile Afrima pia za Nigeria amechukua. Wamesahau pia kama ameshachukua tuzo nyingine nyingi zaidi 2019. Wao baada ya Diamond kukosa tuzo kule nchini Nigeria, basi hiyo mada imeanza kutrend sana mitandaoni na Tanasha Donna Oketch imemfikia, na siku ya jana amezungumza mambo mengi sana kule kwenye Insta story. Kuna point alianza kuzizungumzia kwamba watu 2019 wamekuwa mwaka mbaya sana kwake, lakini mzuri kimaendeleo kwake yeye, lakini vita imekuwa nyingi sana mwaka 2019, ile wataalamu wa mambo kumwattack moja kwa moja kwamba mfai Diamond Platnumz, sijui ni simple girl, mwanamke tu wa kawaida, kwa nini anadate na star kama Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, amepoa sana, that's why Diamond pia nowadays amepoa na vitu kama hivyo. Ameongea mambo mengi sana na kuahidi kwamba mwaka huu atawa prove wrong wale watu ambao walikuwa wanamsema hivyo vibaya, walikuwa sio wanafanya nini. Naye amedai kwamba ni bora mziki wake au kazi yake iwe kiki tosha kuliko sijui maisha yake private yawe kiki, kuliko sijui watoto wake, familia yake, biashara zake binafsi ziwe kiki. No, yeye hataki hayo mambo, na amedai kwamba amefocus zaidi kwenye kazi. And right now napenda kutukujuza kwamba ana EP yake ya Donatella inaitwa Donatella Extended Playlist, ana EP yake hiyo inaitwa Donatella, and right now ameachia track namba 1 katika EP yake hiyo inaitwa La Vie featuring Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, Mwindo wa Kusini, mahaba kama yote mule ndani. Bana, msikilize hapa kidogo nisije nikakuchosha sana, japo kidogo hii lugha ilikuja hapa East Africa na meli, lakini msikilize hapa, point nyingi nimeshakutafsiria tayari, so utakuwa unampata kile ambacho anakiongea, then mimi narudi.
A very tough year for me. Extremely tough. A lot of negativity, a lot of judgment, a lot of hate. Because I happen to date this public figure who's out there. And hey guys, I know it's late, and I usually don't do this, but I feel I have to do this today. I'm at a stage in my life whereby I'm transitioning, and I'm transitioning really fast, and so many things are happening simultaneously. There's so much pressure I'm undergoing at the moment. 2019 was a good year for me. A good year, but you know when something is new for people, when people are used to something for so long and they see something new and they're not used to it, they tend to judge a lot and they're highly opinionated in your life and your business. Figure who enjoys her personal privacy and her personal life. I'd rather have my craft and my talent be the clout. Let my craft be the kiki, like they call it. Sorry for the music in the background. That's just to set the mood. But But yeah, like I was saying, people are highly opinionated and people always judge a lot and feel like they have something to say. And people were not used to the fact that I'm a private person. I'm a pub trending for the wrong or the right reasons. People were used to clout, constant clout, constant controversy. And the fact that I was not about that made people not like me and made people judge me. So it's a sad world and a sad society we live in if people are going to dislike you based off the fact that you're not controversial, that you're not into these petty controversies where local blogs are going to always have some shit. My personal life, my family, my mother, my cousins, my son, my personal business is my personal business, you know? And people were not used to that. People were not used to that. People were used to say, for them that makes you star worthy, but this is the real world, honey. Let my talent be star worthy, you know? If you're going through a similar situation, I'm going to tell you something. Prove these motherfuckers wrong. When they say you can't do shit, show them. We're going to put our craft out there. Fuck it, we're going to do it different. People don't like different, but they're going to have to get used to it. That's all for tonight, guys. I love you. Tomorrow. The reason I'm talking about this is because I feel that there's some people out there who do want to hear this from me, you know? So tomorrow is just the beginning of what I'm about to do. It's about to be big. And I can't wait. 9 a.m., I drop track number 1 of Donatella EP. It's about to be big. The collabos on that EP, ooh, it's big. And the first one dropping tomorrow. Love you guys. That you can, and you can do it better. And don't only do it for them. Most importantly, do it for yourself, your self-development, your self-growth. And don't let nobody tell you shit. Because I got to a point where I became hardcore. Excuse my language. Let me show them what I'm capable of. Let me work on my projects. Let me work on my EP. Let my projects be the clout. My personal life is never going to be the clout. People love to tell you that. Never going to last. When you put God first, none of that shit can touch you. Let me tell you straight up. Who are you going to fear? The devil or the creator of the devil? You know what I mean? Put God first. One more thing I forgot to say. How the hell could I forget this? Always, always pray. If you want to make it in life, I've not made it yet, but I know where I'm headed, and it's all because of God. Talk to God, put God first, and everything becomes possible. I've worked 6 months since I was pregnant on my project, and I know, God willing, it's going to be big. I know it's going to be big because I've prayed for it, I've worked for it since I was pregnant. Constant judgment, like, oh, how can you date such a girl? She's too simple, she's too this, she's too that. I went through a really difficult period having to endure and deal with all of that. And even when I
Wale ambao mlikuwa mnamtuhumu Tanasha Donna Oketch kwamba nyota yake kidogo imefifia, sijui ana mambo ya hapa na pale ya mitandaoni, hatukanani na watu mitandaoni, that's why amepua, anampoza mpaka Diamond Platnumz. Huo ndo ujumbe wa Tanasha Donna Oketch kwenu nyinyi, sio kwangu mimi Dosimba. Mimi sijawahi kumdiss Tanasha wala nini. Kitu ambacho pia nilikuwa nataka kukujuza ni kwamba ameachia ngoma mpya inaitwa Lavie featuring Mbosso Khan Mbosso Mshedede, Mwindi wa Kusini, anayajua sana mahaba huyu jamani, daktari wa mapenzi, na ngoma pia ni ya kimapenzi mapenzi hivi. Unyamwezi wa Tanasha na Uswahili wa Mbosso Khan umefanya mambo ya balance. So kwa wale watu ambao hatujui vizuri lugha hii ambayo imekuja na meli hapa East Africa, lugha ya Kiingereza, pia unaweza ukamsikiliza Mbosso ameneutralize mambo na mambo yameenda 50-50. Ukisikiliza ngoma lazima tutaipenda. Video imefanywa na mnyama wa siku zote Director Kenny kutoka Zoom Extra. Right now sio Zoom Production tena, ni Zoom Extra, na audio imefanywa na S2 Keys Zombie kutoka Pluto, lakini imemixiwa na kuwa mastered na Liza Classic. Mnyama huyu jamaa. Bana, S2 Keys anakuja kwa kasi sana. And right now naweza kusema ndo producer bora hapa East Africa. Sidhani kama kuna zaidi yake. Kama kuna zaidi yake mtaniambia, lakini kwa hizi hits ambazo amezifanya mwaka 2019 na 2020 pia ameanza kuachia mabalaa. Kama unaona amefanya hii Lavie ya Tanasha Donna, amefanya na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo zimeachiwa 2020. 2019 nadhani mabala yake yanajulikana kabisa, sina haja ya kujuza sana, lakini msimsakame sana Tanasha Donna Oketch. Ameshawaambia tayari kwamba kazi yake itakuwa kiki tosha, na mwaka huu 2020 atawa prove wrong wale watu ambao walikuwa wanamsema sana mitandaoni, sijui nini, sijui hawezi kuimba, sijui hawezi kufanya nini. Mwaka huu atawa prove wrong, na tayari amekwishaanza kuwa prove wrong kwa kuachia ngoma yake ya Lavie featuring Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Ni ngoma kali kupita maelezo. Naweza kusema Tanasha ni talented, ana kipaji kabisa cha mziki, hafosi kama watu wengine. Unajua kuna watu hawajui kuimba kama mimi, lakini tuna force hivyo hivyo, sio? So Tanasha ana kipaji kabisa asilia kama ambavyo wasanii wengine walivyo na vipaji. That's why anaimba vizuri kabisa. Nadhani kama umeshasikiliza tayari ngoma yake mpya na Mbosso utakuwa unafahamu vizuri balaa la Tanasha Donna Oketch. Bana, jina langu naitwa Middlesimba, msimsakame Tanasha Donna Oketch asije akamwacha bwana Simba akaanza kula manyoya. Ambao mlikuwa mnasema sijui Tanasha na gundu, sijui ana nini, sijui ana nini. Jamani, sababu ni kwamba Tanasha yeye hana pilika pilika za mitandaoni. That's why mnamuona yuko cool. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.